Mwanangu, wewe hili swala unalizungumzaje? Ni kweli presenters au redio za mikoani hazisapoti vile ambavyo inatakiwa?
Ya, kuna muda mwingine wanasapoti kiasi fulani, lakini kuna muda hawasapoti kabisa, ni inategemeana wametanguliza. Kuna baadhi ya presenter wametanguliza pesa mbele, ndio hivyo. Afu hata kama ukimpa hiyo pesa anaweza akapiga ngoma leo, kesho akafuta hiyo, ikawepo ndio hiyo shida. Ndio maana watu wengi hawataki hata kujiwekeza kwenye mziki, ndio maana wanaona bora wacheze na social media nyingine nyingine huko YouTube na Boomplay na nyingine nyingine, ndio maana ndio hilo tatizo linalokuwa.
Ushaipeleka ngoma labda redioni ikakutokea situation?
Hizo mishe zimenitokea mara kibao, lakini baadhi ya redio. Redio siwezi kuzitaja, lakini wenyewe wanajijua.
Sawa. Last time tumeachia project, si ndio? Mpaka sasa hivi project imefikia wapi? Na inaitwaje pengine watu waweze kuifahamu?
Okay, saizi tumeachia project inayoitwa U, imefikia pazuri pazuri kwa sapoti, naombeni waendelee kunisapoti. Ukisearch PR Savage U kuna ngoma nyingine tena, kuna ngoma nyingine nataka niachie hapa katikati. Kwa hiyo naombeni support sana kama mashabiki na wapenzi wa mziki mzuri. Unajua ukubwa wa mtu huwa unaonekanika kutokana na kazi. Kwa hiyo hao wenyewe kama wanajiona wenyewe ni wakubwa, ni wakubwa, lakini mtandaoni kule inabidi tuzisome namba kule zinaendaje. Unaweza ukasema we ni mkubwa, labda mimi sikatai, labda wakubwa kivyao vyao, lakini mi nahisi hamna chochote pale.
Hizi bifu za kutupiana maneno zinakuza mziki au zinashusha mziki wetu?
Wao kiakili zao wanaweza wakahisi kuna muda unaweza ikawashusha kimziki, kuna muda mwingine inaweza ikawapandisha, maana kuna muda mwingine wanayafanya mziki kama kiki vile. Kwa hiyo wanafanya mziki sawa, wanafanya kudisiana sijui track disi track, lakini kuna wengine kama hao wanafanya mziki lakini hawaziposti zile kazi. Kwa hiyo inakuwa tatizo tu, kama wanatupigia kelele. Ndio.
Inasemekana huko mitaani toka ameondoka Madam Pierina ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa akiwashika sana mkono wasanii wa Iringa. PR Savage umedrop kwa kiasi fulani hivi. Kuna ukweli katika hili kwamba Madam alikuwa na kuback up kwa kiasi kikubwa?
Madamu kwa upande wake tangia aondoke, kusema kweli alikuwa anatushika mkono vijana kama wengi sana, katushika mkono tangia aondoke. Kuna vijana wengine wameshakata tamaa na muziki hawafanyi, unakutana nao tu mtaani huko. Kwa hiyo yeye alikuwa na mchango mkubwa sana, sikatai hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Nitajie top 3 ya wasanii wa Iringa ambao unawafuatilia.
Wasanii naowafuatilia Iringa, naomfuatilia wa kwanza namfuatilia PR Savage, kama mimi mwenyewe najifuatilia sana. Kuna DJ Nasi, kuna B2K, kuna Loni,
Wengine
Kile Kusini, Mo Magic naye ni msanii ni mzuri sana. Wamzingatie sana, wamzingatie. Ndo hao hao.
Haina noma. Tuzungumzie kuhusiana na project yako, inapatikana kwenye platform zipi na inaitwaje?
Okay, project yangu inapatikanika YouTube, inapatikanika na baadhi ya platform nyingine nyingine zote, inaitwa U. Kwa hiyo naombeni support yenu pale mkiingia, kama bado hauja subscribe, naombeni msubscribe na mfanye vitu vingine pale, like, comment. Bila comment zenu sisi sio lolote jamani.